Nyosha, tusiende kulia wala kushoto, taratibu huko na watu wako. Sasa anza mwendo sasa. Sasa Zakayo anatafuta kumuona sasa Yesu. Jamani, huyu Yesu yuko wapi? Na mimi nimuone. Sasa Zakayo hawezi ona kwa sababu ni mfupi sana. Ikabidi sasa Zakayo akaangalia akaona sasa haiwezekani. Akasema nifanyeje hapa? Zakayo ikabidi alenduki atafute mahali ambako Yesu atapita. Sasa alipofika, naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti, naomba kiti. Ehe. Sasa Yesu inabidi sasa uzunguke mpaka ufike huko. Zakayo alijifanya akapanda kwenye mkuyu. Si wenyewe wamejifanya wajanja, wanamzibaziba Zakayo. Zakayo ametulia kwenye mkuyu sasa, awe mrefu kuliko wote. Zakayo lengo lake amuone nani? Amuone Yesu. Kwa maana Yesu ni wa thamani sana. Ukiwa na Yesu wewe ni wa thamani. Stop hapo, simama hapo. Wanaopenda Yesu wapige makofi sana. Walio ndani Yesu waseme amina. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Zakayo sasa pamoja na pesa zake na kutoza ushuru kote na mali alizonazo, alikaa akatafakari, akasema nitafanyaje ili niweze kumwona Mesia? Nimesikia habari zake, anatembeza viwete, anatembea juu ya maji, anafufua waliokufa, anaponya magonjwa. Nitafanya nini nimuone huyo Yesu? Bwana ni wa ajabu sana. Ukiwa naye majini hayakai, ukiwa naye wachawi hawarogi, ukiwa naye mapepo hayakai. Yesu ni waaje? Ni wa namna gani? Ni mwembamba ama ni mnene? Ni mfupi ama ni mrefu? Zakayo akapanda mkuu ili amuone Yesu. Sasa Yesu njoo mpaka hapa, njoo mpaka hapa. Sasa ndio wewe uniambie sasa, Zakayo shuka upesi, leo nitakula kwako, useme kwamba pause. Sawa?
Zakayo, shuka upesi, umuone rafiki yako.
Zakayo sasa amesha wazidi na wengi, wale wote wa msumba, amekuwa sasa karibu na nani? Na Yesu. Zakayo huyo na Yesu, huyo na Yesu, huyo na Yesu. Haleluya. Sasa wamefika mahali, sogeeni hapa sasa tumalize. Sasa leta kiti moja, kiti moja akalie Yesu sasa. Kiti moja akalie Yesu pamoja na Zakayo. Sema amen. Sema tena amen. Kiti moja akalie Yesu na kingine akalie Zakayo. Nataka nikuelekeze mambo fulani fulani ili uelewe kwamba Yesu ni wa upendo. Kwa sasa Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, lakini Zakayo alikuwa ni mwenye dhambi. Yesu hakuangalia dhambi yake, aliangalia utayari wa Zakayo. Yesu angalia umetoa mimba ngapi, anaangalia utayari wako. Haangalii umeroga mara ngapi, anaangalia utayari wako. Haangalii dhambi ulizonazo, anaangalia utayari wako. Haangalii ni mchungaji, haangalii ni shehe, haangalii ni nani, anaangalia utayari wako. Kama utakuwa tayari kumwamini Yesu aliye hai aingie ndani yako, anakusamehe, unakuwa salama, unakuwa salama. Nasema unakuwa salama, nasema unakuwa salama. Sema fire, sema fire. Simama kidogo, sema fire. Simama juu, sema fire. Ruka kidogo, sema aya. Ruka, sema fire. Ruka tena, sema fire. Piga makofi ya juu kwa Bwana, sema amen. Haleluya. Sasa sikiliza, Zakayo amekaa na Yesu aliye hai. Yesu akamhubiria. Unajua ukiingia ndani ya Yesu aliye hai, automatic unajiona una dhambi, unajiona hujakamilika. Kwa hiyo automatic wewe mwenyewe unajikuta unaanguka kwa Bwana, unaambia Bwana nisamehe. Sura yako inang'aa, wewe ni mtakatifu sana, umekirimiwa jina lipitalo majina yote. Zakayo alipoangalia akaona wanaomdai wamekuja, aliwanyang'anya kwa dharau sana, akamwambia Yesu, sikiliza, ingawaje nilinyang'anya watu kwa mali Nikawapokonya vitu vyao, lakini kwa kumeingia kwangu nitawarudishia mara nne, ili mimi nisamehewe. Ile kuwarudishia maana yake nini? Shetani mrudishie uzinzi wake, shetani mwachie majini yake, shetani mwachie uchawi wake, shetani mwachie ukahaba wake, shetani mwachie uasherati wake. Hayo sio maisha yako baba, hayo sio maisha yako mama. Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umeingia kwa Zakayo. Nendeni mkae nimalizie kazi. Pigia Yesu makofi mengi sana.